Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Ni hakika ni wewe Yesu unayestahili kuabudiwa, kutukuzwa, kupewa heshima. Wewe uliyekubali kufa msalabani ili sisi tuwe huru. Sante kwa ajili ya jioni ya siku ya leo ambayo watoto wako umetuleta tena ili tuweze kula na kunywa mezani mwako. Hakika unastahili sifa, unastahili heshima, unastahili adhama, unastahili matukuzo. Hakuna wa kufanana na wewe. Baba yangu, ulikuwepo, uko leo na utakuwepo milele yote. Jioni ya leo tufundishe tupate kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Amen. Ee Yesu, makofi mengi. Alafu keti ndani ya uwepo wa Bwana. Haleluya. Kichwa cha leo kinasema fahamu umuhimu wa sadaka katika kubadilisha sheria ya dhambi na mauti katika ulimwengu wa roho ili ikupe nguvu ya kutembea nuruni. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Fahamu umuhimu wa nguvu iliyofichwa kwenye sadaka. Sadaka ni nini? Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Sadaka ni nini? Kwa kifupi tu, sadaka ni kitu chochote ambacho kinabebwa na mwanadamu kwa imani katika ulimwengu wa damu na nyama na kupelekwa kwa imani kwenye eneo linaloitwa madhabahu. Kristo apewe sifa. Hapa ninaongea sadaka kwa ujumla wake bila kujali inatolewa wapi. Sadaka ni kitu chochote ambacho mwanadamu anakibeba kwa imani katika ulimwengu wa damu na nyama, sio wa roho, wa nyama, kwa imani, na kukipeleka kwenye eneo linaloitwa madhabahu kwa imani ya kwamba kwenye hiyo madhabahu katika ulimwengu wa kiroho kuna Mungu atakayepokea sadaka. Kristo apewe sifa. Na natamani ujue kwamba katika ulimwengu wa roho tuna Kristo apewe sifa. Ambao wanaketi mahali panapoitwa madhabahu ambayo imetengenezwa kwa imani na mwanadamu. Kumbuka, sadaka ni tendo la kiimani. Haleluya. Miungu inayotawala katika ulimwengu wa kiroho, Mungu wa kwanza ana majina tofauti, anaitwa Jehova Ire, Jehova Nisi, Jehova Rafa na hivi na vile. Yeye ana nafsi tatu. Kristo apewe sifa. Tuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Huyu ni Mungu anayepatikana rohoni wa kwanza. Lakini Mungu wa pili, na tofauti yao kwenye kuwatamka unaweza usielewe vizuri, mpaka utakachokimaanisha ndio mtu atajua kwamba huyu anamsema Mungu huyu. Lakini kwenye kuandika ndio unaweza ukawatofautisha kirahisi kwamba Mungu Jehova yeye anaanza kuandikwa kwa herufi kubwa. Unaposoma kwenye Biblia, mahali popote utakapokuta anaongelewa Mungu Jehova, lazima M ianze kuandikwa kwa M kubwa, hata kama ni katikati ya sentensi. Na Mungu wa pili ni Mungu Shetani ama Lucifer ama joka yule wa zamani. Yeye naye ana nafsi zake, mapepo, majini, mizimu. Kristo apewe sifa. Kwenye ulimwengu wa roho ni Mungu na anaabudiwa. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Tofauti yao kwenye kuandika, Mungu Shetani popote kwenye Biblia ukikuta imeandikwa kwa M ndogo, Kristo apewe sifa. Akili yako ijue anayesemwa hapa ni Mungu Shetani. Amen. Umenielewa? Hawa wanapatikana rohoni na njia nyepesi, wanakaa kwenye madhabahu ambayo mwanadamu anafanyia ibada kwa imani, ambako mwanadamu anatolea sadaka. Kristo apewe sifa. Kwa sadaka ni kitu chochote. Kwa mfano, baba zetu wakati wanaenda kutoa sadaka, si nimekwambia ni kitu chochote. Kimsingi walipatana kutengeneza madhabahu. Kuna makabila yalitengeneza madhabahu kwenye mawe, kuna mengine yalipatana madhabahu itakuwa kwenye miti mikubwa, wengine walipatana madhabahu zitakuwa kwenye nyumba, mahali ambako wameweka hilo jengo kwa ajili ya ibada. Wengine walipatana madhabahu itakuwa ziwani, kwenye mabwawa, kwenye mito na maeneo kadha wa kadha. Nyinyi mnafahamu. Kristo apewe sifa. Na walipoenda kutoa sadaka kwenye zile madhabahu, haleluya, walibeba sadaka tofauti tofauti kulingana na wanachokiamini. Wako watu walibeba mazao, mpaka leo bado yanafanyika. Wengine walipeleka watoto, wengine walipeleka mifugo, wengine walipeleka chochote, fedha, mafuta, unga. Hiyo ni sadaka. Lakini tunapokuja kwenye Biblia, wako watu tofauti tofauti ambao walimtolea Bwana sadaka kwenye madhabahu ambazo Bwana aliwaelekeza, na utaona ziko sadaka za aina mbalimbali. Kwa mfano Ibrahim, wakati Mungu anamwambia kutoa sadaka, alimwelekeza kwenda kwenye madhabahu inayoitwa Milima ya Moria. Akamwambia nenda katengeneze madhabahu pale, halafu nitolee sadaka. Akaelekezwa sadaka ya kutoa kwamba ni mtoto pekee aliyemzaa. Kwa hiyo Ibrahim alitoa sadaka ya mtu. Nimekwambia ni kitu chochote. Lakini kuna mtu anaitwa Dorcas. Wasomaji wa Biblia wanafahamu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Yeye alitoa kazi zake za mikono madhabahuni kwa Bwana, kwa sababu alikuwa anashona. Kwa alishona kanzu, Akashona vitambaa vya madhabahu akavileta sadaka kwa Bwana. Na unaona sadaka zote zilileta majibu. Maana Ibrahim alipomtoa sadaka Isaka, Mungu akaleta majibu. Badala ya Isaka kuchinjwa, Mungu akaleta kondoo. Na ndio unaona milango ya Ibrahim inafunguka. Kristo apewe sifa. Dorcas alipokufa, wajane wakamlilia Bwana. Mungu akasikia kilio cha ile sadaka, ikasema mbele za Bwana. Bwana akaingilia kati, akarudisha uhai wa Dorcas. Hakutoa fedha, alitoa vitambaa vya madhabahu. Kuna mtu anaitwa mwanamke Mshunami. Yule mama alitoa chumba kwa ajili ya mtumishi. Wakati Elisha anatumika, alipofika kwenye miji ya kwake, yule mama akamkonvinsi mume wake kwamba huyu bwana ni mtumishi wa Bwana, hana kwa kulaza kichwa. Sisi tuna nyumba, tutengeneze chumba, tuweke na kitanda, akitoka kutumika atalala. Elisha alipomaliza utumishi, anauliza ana shida gani mwanamke Mshunami? Hakuwa na mtoto. Sadaka ya chumba cha kulala ikampa mtoto. Kwa nini? Sadaka unaitoa kwenye ulimwengu wa damu na nyama, lakini majibu yake yamebebwa kwenye ulimwengu wa kiroho, halafu matokeo yake yanakuja kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Kristo apewe sifa. Kuna mtu anaitwa Kornelio. Najaribu kukuonyesha watu tofauti tofauti. Kornelio, Biblia inasema hivi, sadaka zako na sala zako zimefika kwa Bwana. Halafu Biblia haituambii alitoa sadaka gani. Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa sadaka ni kitu chochote chochote. Kuna mtu anaitwa Hana. Haleluya. Wakati anaomboleza akitafuta mtoto, akaweka nadhiri kwa Bwana, akasema, Baba, ukinipa mtoto wa kiume nitamtoa sadaka atumike madhabahuni pako. Kwa sadaka ni kitu chochote ambacho binadamu anakitoa kwenye ulimwengu wa damu na nyama kwa moyo wa kupenda, kwa roho ya kupenda, kwa nafsi ya kupenda, kwa mwili wake wote, kwa akili zake zote, kwa kumaanisha, akijiungamanisha na ile nguvu iliyoko kwenye ulimwengu wa kiroho ambayo anataka ipokee sadaka. Kristo apewe sifa. Na ukae ukijua sadaka inapopokelewa kwenye ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa kiroho unaanza kumtafuta mtoa sadaka. Unaweza ukaniambia nimejuaje? Kornelio alipotoa sadaka, ulimwengu wa roho ukaanza kufikiria, hivi nani ametoa hii sadaka? Kornelio, okay, anahitaji nini? Ana mapungufu ya kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu akaanza kumtafuta, akatumia kinywa cha Petro. Kwa nini? Sadaka imemtafuta, yani imefika ikagonga mkaa kwenye kiti cha Baba. Malaika wa majibu wanaanza kurudisha majibu kwa mtoa sadaka. Anahitaji nini? Anamhitaji Mungu. Anahitaji nini? Anahitaji kubarikiwa. Kwa lazima uwe na uhakika sadaka yoyote unayoitoa katika roho na kweli kwenye madhabahu yoyote imebeba majibu ya maisha yako. Mwambie jirani yako hivi, acha kutoa michango kanisani, jifunze kutoa sadaka. Niliwahi kuambia watu mahali kwamba hata kama tungekuwa na mradi wa kununua maiki za kwaya. Nini maiki? Uniform za kwaya.
Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kimsingi hatutoi mchango, tunatoa sadaka. Amen. Kwa nini? Wakati wanakwaya amevaa uniform ataimba. Nakumbuka wakati naimba kwaya fulani, tulikuwa tukianza kuimba tu mapepo yanalipuka. Kwa nini? Nguvu ya Mungu iliyokaa kwenye hilo kundi. Sasa siku hizi michanganyo ni mikubwa sana kwenye kwaya. Saa ngapi mapepo yalipuke wakati wanakwaya wanaimba? Wakati humo humo katikati ya kwaya watu wamekaa na mapepo. Bwana asifiwe. Pepo likilipuka, yule mtu akafunguliwa. Ulimwengu wa roho unaanza kutafuta nani alitoa sadaka iliyosababisha mwanakwaya akavaa uniform, mimi nikatukuzwa. Okay, ana jambo gani? Watoto wake wapo shule, anataka wawe kichwa wala sio mkia. Uwe na uhakika sadaka ya uniform ya mwanakwaya itasema na watoto wako watainuliwa. Sasa wewe ulitoa mchango kuwachangia wanakwaya. Niliwahi kuambia watu mahali, dunia na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, na wote wanaokaa ndani yake ni mali yake. Tunamchangiaje Mungu mwenye vitu vyake? Si ni somo jepesi kabisa. Unamchangiaje Mungu aliyeumba? Hapa kanisani hapa hakuna kitu kingine kinachotuleta zaidi ya Mungu. Kristo apewe sifa. Yeye ndo amekuumba wewe, amekupa na akili ya kusoma, amekupa na akili ya kufanya kazi, unapata na mshahara. Ni yeye. Sasa wakati mwingine anapotaka kazi yake ifanyike duniani, wewe unasemaje? Namchangia Mungu kununua maiki ili watu wahubirie. Wewe, Mungu achangiwi. Kristo apewe sifa. Tunamtolea Mungu sadaka ili kusapoti kazi ya Mungu, maana Mungu ni roho, hawezi kushuka rohoni akaja kufanya yeye ili jina lake litukuzwe duniani. Mimi na wewe tumepewa zamu ya kufanya kwa niaba ya kwake. Kwa hiyo tukitoa, tunatoa sadaka ili kazi ya Mungu isonge mbele. Kazi ya Mungu ikisonga mbele, Mungu akainuliwa, watu wakaokolewa, watu wakamjua Mungu. Uwe na uhakika Mungu hawezi kukuacha na wewe. Hata kama umenunua kiti cha mtoto, hujatoa mchango, umetoa sadaka. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kwa sadaka imebeba majibu ya watu, na ndio maana leo Watanzania wengi tunapambana kuishi maisha ya mfumo fulani ambao tunaupenda, lakini mfumo tuliopo tulipelekwa kwa sadaka, madhabahu ikapokea sadaka, tukaungamanishwa kwa sadaka, mizimu ikashikilia nafsi zetu kwa sadaka. Toka sasa ili uje kwenye mfumo mwingine, kama unafikiri ni kitu chepesi. Kwa nini? Baba zetu walitoaga sadaka kwa kumaanisha, sio kama sisi tunavyotania leo. Ukisikia kuna tambiko ng'ombe watano wanachinjwa, ushakajiuliza wale wa upande wa pili akiambiwa mtoe kafara mke wako, kwani unafikiri anashindwa? So unafikiri sadaka ya namna hiyo italingana na ya kwako ambayo waga unafanya masiala kabisa kuleta sadaka, alafu unasema unaleta sadaka kwa Mungu wakati nafsi yako bado imeshikiliwa na madhabahu za kwenu. Upande wa pili akienda kwa shetani mtu, shetani akimwambia nataka mtoto, hashindwi kutoa mtoto. Kwa shetani huwezi kumpelekea sadaka isiyouma. Na ndio maana baba zetu walitoa sadaka zinazouma ambazo kiukweli mpaka leo zimekuwa maumivu makubwa kwenye maisha yetu tulio wengi, makubwa mno. Zimetesa ndoa zetu, zimetesa watoto wetu, zimetesa uchumi, zimetesa Mahusiano, zimetesa familia, zimetesa mambo mengi. Kwa nini? Nguvu iliyofichwa kwenye sadaka. Fungua na mimi kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6. Haleluya. Haleluya. Waamuzi sura ya 6. Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ifikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda, kwa maana walikuwa na ng'ombe zao na hema zao. Wakaja mfano wa nzige kwa wingi wao, na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu. Nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Israeli walitwezwa sana kwa mkono. Israeli walitweza sana kwa sababu ya Wamidiani. Nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Mwambie jirani yako, wakamlilia Bwana. Mwambie tena, wakamlilia Bwana. Ukiona nimekufundisha kurudia kutamka hayo maneno, ujue kuna point nataka uishike. Amen. Mwambie jirani yako tena, wakamlilia Bwana.
Wakamlilia Bwana.
Haleluya. Biblia inasema ule mstari wa 7. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midian, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwe kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa na mkono wa Wamisri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea, nami niliwafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa nchi hii yote. Kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambayo mwaketi katika nchi yao, lakini hamkuitii sauti yangu. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, lakini hamkuitii sauti yangu. Rudia tena maneno hayo. 2, 3, twende.
Lakini hamkuitii sauti yangu.
Ehe. Ehe. Amen. Tunaendelea mstari unaofuata, mstari wa 11. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoash Mwabiezeri, na mwanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata?
Ya ajabu waliotuhadithia. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, ee Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nao, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikuijie nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia ule mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni, akampa. Naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu, uiweke juu ya mwamba huu, ukaumwage na huu mchuzi. Akafanya hivyo. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate. Moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka machoni pake. Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Jehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Mstari wa 25. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni na ile Ashera uliyoikata. Kristo apewe sifa. Nimesoma mistari mingi kidogo, na ninajua kuna watu nimewapotea kabisa. Nimetoka wapi mpaka kufika huko, kuna mtu aelewi kabisa. Usiogope, tutajifunza. Amen. Habari hii ambayo nimeisoma inawahusu taifa la Israeli. Amen. Taifa la Israeli walikuwa wanasafiri kutoka Misri wanaelekea Kanaani, kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali. Ndivyo Mungu alivyowaahidi. Haleluya. Wakati wanasafiri walipita kwenye miji tofauti tofauti. Bwana apewe sifa. Na katika hiyo miji iko vita tofauti tofauti pia walipambana nayo kulingana na mazingira waliokuwa nayo wakati huo kiroho. Walikuwaje na mahusiano na Mungu walipofika kwenye hiyo miji? Wakati wanafika Midian, Biblia inasema walikaa Midian kwa miaka 7 wakiwa wamepanga pale. Lakini ile miaka 7 ya kukaa Midian haikuwa ya furaha hata kidogo kwa taifa la Israeli. Ilikuwa ni miaka ya mateso kimwili na kiroho. Maana kila walichokifanya kwao hakikuzaa positive, kilizaa mapooza. Walipolima mashamba, Biblia inasema walikuja wa Midian wakabeba mazao. Walipofuga mifugo, Biblia inasema walikuja wa Midian wakachukua mifugo. Walikuwa na ng'ombe, walikuwa na ngamia, walikuwa na kondoo, lakini haikuwa na furaha kwa taifa la Israeli. Na maandiko yanasema Israeli Walitwezwa sana na mkono wa Wamidiani. Unajua kutwezwa ni kuteswa, mateso yasiyo na mfano. Kwa hiyo yalikuwa ndio maisha ya taifa la Israeli. Kumbuka kule mwanzo anasema walijitengenezea mashimo na mapango ambayo wakati mwingine walificha huko hata chakula. Na Biblia inasema wakati malaika anashuka alimkuta Gideon akiwa anapepeta ngano ili aifiche kwenye mashinikizo ambayo Israeli walijaribu kujitengenezea ili uwepo usalama kwao kwa sababu ya mateso ya taifa la Midian. Lakini Biblia inaniambia nao Israeli walipogundua habari ya mateso na utumwa wa taifa la Midian, ndipo wakamlilia Bwana. Walipomlilia Bwana, kilio chao kikafika mbinguni. Kilio kilipofika mbinguni, Bwana akamtuma mjumbe aende kati yao. Anaposhuka kati yao, nilikwambia siku zote, Bwana akitaka kuponya mahali hawezi akatumia watu 100, anatumia mtu mmoja tu. Kwa aliposhuka Midian, hakushuka kwa kila mlango wa taifa la Israeli, alishuka kwa Gideon moja kwa moja, ndiye aliyechaguliwa kwa ajili ya taifa la Israeli. Anaposhuka kwa Gideon, anamkuta Gideon yuko pale kwenye mti wa baba yake anapepeta ngano ili aifiche kwenye shinikizo, maana hata hiyo asipoificha mateso yatakuwa makubwa, maana hakuna usalama kwao. Huona ninayafananisha maisha ya taifa la Israeli wakati wako Midian na maisha ya watu wa leo. Bwana asifiwe. Na Mungu aliwaambia ukweli, nilipowaambia msiiche miungu ya Waamori na Wamidian ambao mnakaa kati yao, hamkunielewa. Kwa hiyo Mungu akawaacha kwa sababu wao hawakukubali kutii maagizo ya Bwana. Bwana alipowaacha, Wamidiani wakapata kibali cha kuwatumikisha. Leo unaweza ukawa unapata shida ya mambo mbalimbali yanayotokea kwako na hujui chanzo chake kiko wapi. Kuna mahali tu, kama sio wewe basi baba zako walimwacha Bwana. Walipomwacha Bwana, Midian akapata kibali cha kutweza maisha yako. Wewe mwenyewe ni shahidi kwa habari ya uchumi wako. Unakamata pesa ngapi na nini unafanya cha maana kwenye maisha yako? Wewe ushangai tu kila wakati ambapo kama ni mfanyakazi, mshahara unapokaribia kuingia, ndiyo mambo ambayo hayako kwenye plani yako yanazaliwa. Kwa nini? Hao ni Midiani, wanapita wanachukua kila unachozalisha. Lakini kilichowasaidia Israeli, wakamlilia Bwana. Kamata hiyo pointi. Pasipo kumlilia Bwana hakuna Mungu anashuka. Nilikwambia hakuna mahali popote Bwana aliwahi kushuka pasipo kuitwa, isipokuwa bustani ya Edeni tu. Na bustani ya Edeni kwa sababu ilikuwa ni utaratibu kwamba kila jua linapopunga yeye anashuka bustani, anapiga story na Adam na Hawa, baadaye anaondoka. Pale ndo alishuka bila kuitwa. Anzia hapo, mahali kokote ambako Mungu alishuka akamsaidia mwanadamu, uwe na uhakika mwanadamu alimwita Bwana. Hakuna mahali Mungu anashuka bila kuitwa. Kuna watu wanasemaga hivi, mi Mungu tu ananiona. Mungu anaiona dunia nzima. Mungu anawaona mpaka wachawi. Ndio maana hata wachawi ukiwaambia nao wanasema tunamuomba Mungu. Kristo apewe sifa. Mungu anaona wote, wenye mwili na wasiokuwa na wote anaona, wabaya na wema, Mungu anawaona. Ndio maana sehemu nyingine Biblia inasema Mungu anawanyeshea mvua wema na wabaya, anawaona wote. Lakini kwa habari ya kuingilia kati kwenye mambo ambayo yamekuwa sugu kwenye maisha yako, kwenye ukoo wa kwenu, kwenye familia ya kwenu, unajua kuna mambo yamekuwa sugu, hata wewe mwenyewe unaweza ukayafuatilia kirahisi tu na ukayajua. Ukiona jambo lilitokea kwa baba mkubwa, likatokea kwa Baba mdogo, likatokea kwako, likatokea na kwingine. Ujue hilo ni jambo sugu, linahitaji mtu mmoja atakayeamua kumlilia Bwana, aseme Baba, niko hapa, hili jambo limekuwa sugu, kumbe chanzo chake kiko rohoni. Israeli walipomlilia Bwana, ndio Bwana anashuka anasema na Gideon. Unajuaje kuna watu waliomba sana hapa? Ndio maana wengine tunaletwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana anaposhika ili aongee na Gideon, neno la kwanza anamwambia, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Kristo asifiwe. Gideon akajipima kwenye lile neno la ushujaa. Anayeambiwa shujaa ni mimi. Halafu akamwambiaje malaika? Bwana Yesu asifiwe. Gideon akamwambia, e Bwana Mungu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Kumbuka wakati wa Midian, Israeli waliokuwepo majira hayo walio wengi ni wale waliozaliwa njiani baada ya kutoka Misri. Kwa hiyo matendo yaliyotokea Misri hawakuyajua, walipewa historia. Kwa hiyo Gideon anajaribu kumuuliza malaika wa Bwana kwamba baba zetu walituhadithia wakasema huyu Mungu ni Mungu wa maajabu, ni Mungu wa upendo, alitutoa Misri kwa mkono hodari. Hata kama sikuwepo Misri, baba zangu walinihadithia. Sasa yako wapi hayo matendo ambayo baba zangu walinihadithia wakasema Mungu huyu ni Mungu wa hivi? Mbona leo simuoni? Yuko wapi? Kristo apewe sifa. Yuko wapi huyo Mungu? Kama wanasema alikausha na bahari ya Shamu, pakawa barabara, baba zetu wakapita. Sasa je, yule aliyetenda pale bahari ya Shamu sio huyu unayeniambia? Yuko wapi sasa leo? Mbona simuoni? Hili lilikuwa ni swali la Gideon. Yawezekana hata wao wameshakajiuliza, kwa sababu hakuna mchungaji, hakuna mtumishi atakayesimama wakati wa kuhubiri akwambie Mungu ni mbaya. Hakuna. Wote tutakwambia kulingana na maandiko tunayoyasoma, Mungu anaokoa, Mungu anaponya, Mungu anatenda, Mungu anafanya hivi, Mungu alikausha bahari ya Shamu, na ushahidi upo kwenye Biblia, maana tunaiamini Biblia. Hatutakuambia ubaya wa Mungu, tutakwambia uzuri wa Mungu. Wakati mwingine hata wewe unaweza kukaa ukaanza kujiuliza, hivi huyu Mungu ninayeambiwa kila siku yuko wapi? Kama ni magonjwa yameshindikana, yuko wapi? Wewe hujaona watu wanakuwa Wakristo halafu baadaye wanakuwa wapagani kabisa. Ni kweli sio kweli? Unafikiri kwa nini? Amekuja kwenye Ukristo ili amuone Mungu wa Ukristo. Ana matarajio. Anafika kwenye Ukristo hamuoni Mungu wa Ukristo. Wewe unafikiri kwa nini watu wako kanisani na wakati huo huo wanaenda kwa waganga wa kienyeji? Yako wapi matendo ya Mungu? Kwa sababu mtu anapambana kuvusha uchumi, uchumi hauvuki. Halafu akigeuka upande wa pili, mwenzie anamwambia twende nikupeleke kwa jamaa uone kama hujafanikiwa kwenye biashara.
Wakati huo unasafa kweli kweli, vikoba vimekuchosha, una madeni mpaka kwenye pua, mpaka kwenye nywele. Usiende kwa mganga, usiende kwa mganga. Yako wapi matendo mazuri? Yawezekana hata wewe umeshawahi kujiuliza kama Gideon kwamba eti Mungu ni mzuri. Yako wapi hayo matendo ambayo baba zetu walituhadithia wakasema kwamba Mungu ana mkono hodari? Mbona Wamidiani wanatutesa? Uko mahali hapa wewe usiku ulalagi, ukilala unakabwa. Wachawi wana nguvu kuliko Mungu uliye naye. Unaweza ukajiuliza hili swali kwamba yako wapi hayo matendo mazuri ya Mungu ambaye wanasema anatukinga na wachawi? Mbona wachawi wananikaba kila siku japokuwa nina huyo Mungu? Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Akaendelea Gideon akasema hivi, haleluya, ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midian. Mstari wa 14. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi ninayekutuma? Usijiangalie ukajidharau. Mungu akiamua anamtumia mtu yoyote bila kujali status yake. Bado Gideon akawa na maswali, anasema, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama jamaa zangu wa Manase wale ndio walio maskini kabisa, yaani kati ya makabila 12 ya Israeli, sisi tunaotoka kwenye kabila la Manase ndio maskini kuliko wengine wote kwenye taifa la Israeli. Haya, nini tu maskini? Mimi Gideon ndiye mdogo kabisa kwenye nyumba ya baba yangu kwa Manase. Okay, naanzaje kwenda kuongea na matajiri wakati mimi ni masikini navaaga ndala kanisani? Akasema halafu mimi ndo mdogo kabisa kwetu, kaka zangu wakubwa, dada zangu, naanzia wapi? Sikiliza nikwambie, pamoja na kwamba ninakufundisha umuhimu wa kufanya kazi ili ujiletee mabadiliko. Unajua kuna watu waga tunabomoa ngome za umaskini, napiga ngome za umaskini. Unapiga ngome za umaskini alafu hufanyi kazi. Sasa unataka mana zidondoke jangwani? Hujui kwamba majira ya mana yalishaisha? Yalikuwa ni kwa zama zile za taifa la Israeli, na kwa sababu walikuwa jangwani hakuna mashamba, ndio maana Mungu alidondosha mana. Bwana Yesu, ninabomoa roho ya umaskini kwetu. Unapambana, unaivunja, huna kitu. Na Biblia inasema nami nitabariki kapu lako la kukandi. Liko wapi? Umemaliza kuvunja ngome, okay, unataka ubarikiwe wapi? Kristo apewe sifa. Malaika akamtia moyo Gideon, maana zilikuwa ni point zenye mashiko, lakini ndio Mungu amekuchagua sasa wewe maskini ufanyike sababu ya ukoo wa kwenu kumjua Mungu, ufanyike sababu ya taifa la Israeli kutoka kwenye mikono ya Wamidian. Mungu anamwambia Gideon, pamoja na yote hayo, Mungu atakuwa pamoja nawe, jipe moyo. Bwana Yesu asifiwe. Usijidharau, anza kupambania hapo hapo ulipokwenda mbele, kwamba Mungu, niko hatua ya kwanza, nipe hatua ya pili, nipe hatua ya tatu, nipe hatua ya nne. Utatembea mpaka kwenye 10 utafika. Safari ni hatua, hakuna jambo linaweza kufika 100 bila kuanza moja. Kristo apewe sifa. Unapoombea jambo, chukua hatua. Gideon akachukua hatua.
Akamwambia, aha, inawezekana kwamba anayesema na mimi ni Mungu, basi nataka ishara. Nataka ishara. Akamwambia, sasa nakuomba hivi, usiondoke, nikuandalie zawadi. Maandiko yanasema Gideon akaingia ndani, akachinja mwana mbuzi mchanga pamoja na efa ya unga isiyotiwa chachu, akaandaa mkate na nyama, akaileta kwa malaika, akaiweka pale kwenye mwaloni. Alipoiweka malaika akamwambia, chukua ipeleke pale kwenye mwamba. Akaiweka kwenye mwamba ile sadaka. Kisha Mungu akanyosha mkono, alikuwa amekamata fimbo yake. Biblia inasema akaigusa ile sadaka. Alipoigusa ile sadaka, moto wa Mungu ukashuka kutoka mbinguni ukaiteketeza ile sadaka. Gideon akasema, ha, kumbe anayesema na mimi ni Mungu. Niliwahi kuambia hivi bwana, lini uliamua kumdhihirisha Bwana kupitia sadaka unazozitoa? Unaishia tu kutoa sadaka. Na wakati mwingine ukishaambiwa mchango unaitoa kama mchango, lakini tafuta kumdhihirisha Mungu kupitia sadaka unazozitoa. Yaani Bwana Yesu, ninatoa hii sadaka, nina jambo langu nataka nikudhihirishe. Kama ulishuka kwenye mwamba kama moto, najua hata katika hii utashuka kama moto. Gideon akamdhihirisha Mungu kwenye sadaka. Malaika aliposhuka ama moto wa Mungu uliposhuka ukailamba ile sadaka, Gideon akalia akasema, ole wangu Gideon, mimi leo nimemuona Bwana uso kwa uso. Kwenye Agano la Kale ilikuwa hivi, ni sheria. Mungu akishuka ukakutana naye uso kwa uso, hamna kuishi, ni lazima ufanyeje mchungaji? Kwa Gideon akajua sasa Mungu ameshuka hivi na kufa. Malaika anamwambia usiogope, hujamaliza kazi, huwezi kufa. Yaani kama kusudi la Bwana halijatimia kwenye maisha yako, huwezi kufa kabla ya wakati. Bwana asifiwe. Malaika akaondoka mbele ya Gideon. Gideon akalala usingizi. Bwana akamtokea ndotoni. Kuna watu mko hapa, unaweza ukaota ukafikiri ni ndoto tu, kumbe unaingizwa kwenye madhabahu fulani na usizitendee kazi. Na watu wengi tumeharibu maisha yetu kwa sababu ya kutokutendea kazi madhabahu ya ndoto. Gideon akiwa amelala, malaika anamtokea ndotoni, anamwambia Gideon, fanya jambo hili, mtwae ng'ombe wa miaka 7. Kumbuka sadaka ya udhihirisho imepita. Anaingia kulala baada ya kumdhihirisha Mungu. Mungu anashuka anamwambia, mtwae ng'ombe wa miaka 7, uende naye kwenye madhabahu aliyoijenga baba yako Yoash, ukatoe sadaka pale. Kwa nini? Madhabahu ilijengwa kwa sadaka. Kwa nenda katoe sadaka. Ng'ombe wa kwanza, ukimaliza rudi chukua ng'ombe wa pili. Unaweza kusimama kwenye zamu ukabomoa madhabahu ya miungu ya kwenu na ukajenga madhabahu ya ibada mpya inayoitwa Mungu Jehova, na Mungu wa kweli akaabudiwa kwenu, na wewe ukafanyika sababu ya kumleta Mungu aliye hai juu ya ukoo wa kwenu. Inawezekana. Mabadiliko yanaanza na mtu mmoja, lakini iko nguvu ya sadaka. Angalia Biblia inasema mtwae ng'ombe kaivunje madhabahu ya Yoash. Yoash alikuwa kuhani, ndiye aliyekuwa anajenga madhabahu ya Mungu. Israeli wanaenda kufanya ibada. Kristo apewe sifa. Wakati Israeli wanafanya ibada pale, Joash akachukua madhabahu ya miungu ya Baali akaiweka kwenye madhabahu ya Jehova. Jehova akakaa pembeni. Madhabahu ya Baali ikakaa kwenye madhabahu ya Mungu. Baali akawatweza taifa la Israeli. Wakilima, Baali ana nafasi, anapiga. Kwa Baali akajikonekti na miungu ya Wamidian, wakawatesa.
Taifa la Israeli. Bwana asifiwe. Unatamani kuona Mungu anaingilia kati. Kuna sadaka za kwenu unatakiwa kuzishughulikia. Kuna madhabahu za kwenu unatakiwa kuzivunja.